Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nina mada nzuri ya kimungu ambayo inasema hivi kwamba ukiyakwepa haya matano, hata kama unajuana na watumishi wote duniani, Mungu atakukataa. Hata kama unakesha makanisani, hautopata majibu. Au hata kama unawekewa mikono na watu wote duniani unaowajua ni watakatifu, kupata utakatifu sahau. Kitu cha kwanza kabisa, hujajiweka wakfu mbele za Mungu. Ina maana wewe sio mtakatifu, unaendekeza tamaa za mwili, hauishi maisha yanayompendeza Mungu, ni mtu ambaye unatenda mabaya. Ukisoma Isaya 1:16-17 anakuambiaje? Acha mabaya, acha kutenda mabaya, jioshe, jitakase, alafu ndo upate fursa ya kuingia mbele za Mungu. Kwa hiyo bila kuacha dhambi, hata kama kuna neema ya Mungu, bado hakuna chochote. Ndio maana watakatifu wengi sana au watu wanaomjua Yesu Kristo, matokeo ya maisha yao hayaendani na baraka za Mungu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tunajifanya tunamjua Mungu, tunajifanya tunajitoa kanisani, tunajifanya tunafanya ibada, lakini kumbe mioyo yetu, akili zetu, fahamu zetu na nafsi zetu ni chafu. Kwa hiyo bila hivyo tutajuana na watu wote, lakini mbele ya Mungu tutakataliwa. Lakini kitu cha pili ni kuwasaidia wajane na yatima. Kama hauwasaidii wajane na yatima, ina maana Mungu atakukataa. Inawezekana kuna watu walioonewa, lakini wewe ndo chanzo cha kuwaonea, chanzo cha kuwadhulumu watu. Ndio maana Yesu Kristu alipoulizwa, akaulizwa hivi kwamba hivi dini safi na isiyo na taka ni ipi? Yesu mwenyewe akasemaje? Ni kuwasaidia wajane na kuangalia yatima na wajane na kuwasaidia. Kwa hiyo hiyo ndo dini ambayo Mungu mwenyewe atakusaidia, kwa sababu anasema ukiwasaidia yatima na wajane ni sawa umegusa mboni ya Yesu Kristo mwenyewe au Mungu wa mbinguni mwenyewe. Kwa wewe ni mara ngapi umejitoa kwa wajane, kwa yatima, bila kujali ni sadaka ngapi? Kwa sababu unao uwezo wa kuwa unatoa sadaka, lakini bado moyo wako hauko safi, hauwaonei huruma watu ambao Mungu amekuonesha. Ndio maana maandiko yanasemaje? Utanipendaje mimi nisiyoonekana, alafu ukamchukia yule unayemuona? Lakini kitu cha tatu ambacho lazima ukielewe ni unawachukia na kuwaombea mabaya wenzako, maadui zako na watu wanaokuzunguka. Kumbuka maisha ya hapa duniani, usipojua siri hii, kila wakati utakuwa ni mahanga. Maandiko matakatifu yanasema, ukisoma Mathayo 5:44 anakuambiaje? Wapende maadui na kuwaombea wanaokuudhi. Hapo ndipo utakapokuwa mkamilifu mbele ya Mungu, utapata thawabu. Lakini tatu ni kupitia kuwaombea wabaya, ina maana Mungu anakusaidia kuwaweka kara moto kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo kuwachukia maadui sio kigezo cha Mungu awachukie. Unapomchukia na kubeba kinyongo kwa adui, ina maana unampa tiketi Mungu kukuacha na kukuachia kazi hiyo, kwa sababu umefanya jambo au kitu ambacho si cha kimungu, ni cha kimwili, ni tamaa yako ya kimwili. Ndio maana maombi yoyote unayoyaomba ili Mungu amuue adui yako, maombi hayo ni hatari. Usipokuwa makini, una uwezo wa kufa wewe, kwa sababu yeye Mungu amesema yeye anawanyeshea mvua wenye haki na wasio na haki, wewe hupaswi kuhukumu. Lakini pia ukisoma Mathayo 7:1 anakuambia usihukumu usije ukahukumiwa. Kwa hiyo hapo unachotakiwa ni kusamehe na kutohukumu. Lakini cha nne ambacho Mungu anaweza kuficha uso wake kabisa na kukatae ni pale kama hausomi maandiko matakatifu. Nataka nikwambie ukweli kwamba Mungu anaonekana kwenye maandiko matakatifu. Una uwezo wa kuombewa usiku na mchana, lakini kama hujarudi kwenye msingi wa maandiko matakatifu, kila wakati utahisi unaonewa. Ndio maana ukisoma Yohana 1:1 anakwambiaje? Hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye mwanzo alikuwa ni Mungu, nayo neno alitoka kwa Mungu, kabla yake Hakikufanyika chochote, na ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo kumbe neno lenyewe ndo nuru, ndo Mungu mwenyewe. Kwa usiposoma maandiko matakatifu, ina maana unajitenga na Mungu na atakukataa kabisa. Lakini cha tano na cha mwisho, huombi, husali. Sala, maombi ndo kipatanishi chako na Mungu, ndo kujiungamanisha kwako na Mungu kwenye mtandao wa kiroho. Ndio maana maandiko matakatifu yanasemaje? Ombeni bila kukoma, na akasema vaeni silaha zote za kiroho ili uweze kumpinga shetani, ili uweze kupambana, ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo bila sala, bila maombi, ina maana utateswa na nguvu za giza. Ina maana ni rahisi sana ku be occupied au na kuchukuliwa na nguvu za giza na kuanza kumtumikia shetani huku Mungu akiwa amekuacha. Leo nataka ubadilike. Leo nataka anza kuwa ni mtu wa tofauti. Anza kujiweka wakfu mbele za Mungu. Anza kuwasaidia wajane na yatima. Anza kutowachukia na kuwaombea mabaya maadui na wenzako. Acha kutosoma Biblia na acha kutoomba na kusali. Fanya mambo yanayompendeza Mungu na kupa uhakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Asante sana. Be blessed. Thank you for watching.